Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa Mwiba Mdogo sehemu ya 19 ilipoishia. Binti, wasiwasi wako nini? Unajuaje kama kwetu hatuna mtu wa kutupikia? Moyoni nilijichekea na kusema ngoja tuone mwisho wake. Pamoja na kuwa chini ya ulinzi, sikuwa na wasiwasi wowote tofauti na mwenzangu. Baada ya dakika chache tulivuka upande wa pili ambako ni nchi nyingine ya Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado. Kisha tulipandishwa kwenye gari moja la kizamani la Land Rover na safari ilianza mara moja. Tukiwa tunaendelea na safari, kiongozi wa kundi lile alitoa amri: wafungueni. Mkuu, hawa wanawake hatari, tusiwafungue. Sipendi askari wasiojiamini. Una silaha ya moto, unaogopa nini? Kitu cha aibu, mnamwogopa mwanamke? Kiongozi alitoa kauli za dharau. Mkuu ni mwanamke lakini anapigana zaidi ya mwanaume. Bila kumpiga na kitako cha bunduki angetumaliza huyu. Wafungueni, sitaki mjadala. Baada ya kusema vile, tulifunguliwa kamba na gari lilitembea zaidi ya saa 4 hadi katika kijiji cha Nkwabe katika mji wa Pemba uliokuwa karibu na fukwe za bahari ya Hindi. Eneo tulilokwenda halikuwa na umeme zaidi ya taa za sola. Wapeni chakula na maji ya kuoga, mimi nipo chumbani kwangu. Baada ya kusema, alielekea kwenye chumba chake kilichojengwa kwa miti na juu kuliezekwa kwa majani. Pamoja na kuwa eneo geni tena lenye kutisha, lakini ilikuwa tofauti na kwangu. Ajabu, sikuwa na wasiwasi wowote pamoja na kutekwa na watu tusiowajua. Tulipopewa maji ya kuoga kisha tulipewa chakula, mwenzangu hakuwa na amani, alijikunyata wakati wote. Shoga, hapa tujitoe akili ili tuende nao sawa. Wakijichanganya tunamaliza mchezo, tunatokomea zetu. Hivyo nafikiri wametuleta huku wanataka tufanye nini? Watajua wenyewe, wala sitaki kuwaza chochote kitakachokuja mbele yangu, nitakabiliana nacho. Diana, mbona unajiamini sana? Emi alishangaa. Wewe mwanajeshi gani hujiamini? Sawa. Usiku wa saa 5 tulifuatwa kuwa tunaitwa na bosi wao. Tuliongozana na mtu aliyetumwa hadi kwenye chumba cha bosi wao. Hamwezi kuamini, sikuwaza chochote anachokwenda kukutana nacho. Baada ya kufika, tulielezwa aingie mmoja mmoja. Tunaingia kufanya nini? Shoga yangu Emi aliuliza. Utajua huko huko. Sasa nitangulie au unaanza wewe? Nilimuuliza Emi. Tangulia wewe. Kwa vile moyo wangu ulikuwa umetoka hofu, nilisogea mlangoni na kupiga hodi. Ingia, sauti nzito kutoka ndani ilisema. Niliingia kwa unyenyekevu na kumkuta mkuu wao akiwa amekaa kwenye kitanda cha kamba chenye godoro kubwa. Karibu bibie. Asante, kaa hapa. Alinielekeza nikae karibu naye na mimi nilikaa kama nilivyoelekezwa bila kubisha wala kuuliza. Bibie, unaitwa nani? Diana. Oo, jina zuri. Asante. Umeolewa? Ndiyo, nilidanganya ili nisikie nataka kusema nini. Unajua kwa nini sikukuua japokuwa mmeua watu wangu wanne na wewe umeua watu wangu wawili, nilikushuhudia kwa macho yangu? Sijui. Kazi moja utaifanya usiku huu, nyingine utaifanya kesho, na mwisho utaongeza idadi ya askari wangu mliowaua. Usiku kuna kazi gani? Tutapeana raha. Nina imani utakuwa malkia wa hapa. Hicho kitu hakiwezekani, labda mniue, ufanye mapenzi na maiti yangu. Kufa hutakufa, lakini mchezo utautoa kwa nguvu au hiari. Labda mniue kwanza ndipo uguse mwili wangu, nilijibu kwa kujiamini. Yule kiongozi wa waasi alidhani ni utani. Alipotaka kuinama ili aniguse, alikutana na teke lililomrusha kwa nyuma mpaka chini. Alipiga kelele za maumivu, kitu kilichofanya walinzi wake nje kupaza sauti na kuuliza, "Mkuu, kuna usalama? Hebu ingieni mumtie kamba ng'ombe ili achunwe vizuri."
Waliingia wanaume wanne wa haja na kunishika kisha kunibeba hadi kitandani na kunilaza chali. Wakati huo nilikuwa bado nimevaa gwanda langu. Yule bosi alichukua kisu na kuchana gwanda langu na nguo ya ndani na kunibakiza mtupu, kisha alinibaka mbele ya vijana wake huku akisema, "Yaani huyu mwanamke ananishangaza, kuthamini mwili wake, kuona una thamani kuliko uhai wake." Sikusema kitu, sikulia wala sikulalamika. Nilimwacha afanye uchafu wake, kisha nilinyanyuka na kurudi kwenye hema langu na kujilaza. Nilijikuta nikiwaza mengi moyoni. Nilijikuta nikisema kwa sauti ya chini, katika watu wa kufa huyu atakuwa wa kwanza. Sikujua mwenzangu naye alipata masaibu gani, kwani alirudi akilia. Shoga, acha kulia, soma alama za nyakati. Huu si muda wa kulia bali kupambana. Nilimtia moyo baada ya kuona akileta mambo ya kitoto. Diana na kuwa pia wakiingia kwenye mfumo, siachi kitu, nitaua wote na kuchoma kijiji chote, Emi alisema kwa hasira. Hayo ndio maneno, unalia nini? Unanyonya? Tumepoteza wenzetu tukishuhudia kwa macho yetu, kabla hatujatulia tumebakwa. Badala ya kuwaza jinsi ya kulipa kisasi, wewe unaanza kulia. Nilielezwa siku zote donge la hasira moyoni ni chachu ya kulipa kisasi. Wengi wanaolia hupunguza hasira za mwisho wake, husamehe kwa vile roho ya kisasi huwa imeyeyuka kwa machozi. Bila wewe ningekufa na mtu. Shoga yangu, ukitaka kumtega tetele usimnyime mtama. Shoga, unamaanisha nini kusema kumtega tetele na mtama? Baada ya tukio la leo lazima watakuwa makini kutudhibiti tusifanye kitu chochote kibaya juu yao. Kwa sasa hata chakula hawataruhusu kuwapikia kwa kuhofia kuwawekea sumu. Hivyo sisi tukiamka tuwe kawaida kama hakuna kilichofanyika jana. Nimekuelewa Diana, japokuwa wewe mdogo kwangu, lakini inaonyesha unajua mengi, hasa kupitia vitu vigumu. Umekuwa mtu asiye na wasi kabisa, kitu kimenifanya nami nijenge ujasiri. Kwa vile usiku ulikuwa umekwenda sana, tulilala kuitafuta siku ya pili. Tulilala mpaka siku ya pili na kupewa gwanda la kuvaa baada ya nguo zetu kuchanwa jana yake usiku. Siku za mwanzo tulikuwa chini ya uangalizi kwa jinsi tulivyojiweka, kutoonyesha chuki wala kiburi ilifanya tuzoeleke mapema. Lakini muda ulivyozidi kwenda, nasi tukaaminiwa na kuingizwa kwenye kundi la waasi, huku tukipewa moja ya kazi za kuvamia kwenye vijiji kupora mazao na mifugo. Japo sikupenda kufanya matukio kama yale, hasa ya kupora nyumba za watu maskini, kitu ambacho sikukipenda, kitendo cha kuiba mazao, kuchoma nyumba zao moto. Baada ya kuzoea, ikawa napewa kazi ya kuongoza kikundi kwenda kupora. Zamu yangu ya kwenda kuvamia vijiji na kupora mali za watu ilikuwa inaitwa zamu ya kiongozi mlokole. Kundi langu tulipovamia, sikuchukua vyakula vyote, vingine niliwaachia au kutochukua kabisa kama wana chakula kidogo. Kila nilipovamia hakuumizwa mtu, pia nilikuwa siruhusu mtu aumizwe au kubakwa. Miezi 6 ilikatika huku tukiendelea kuwa waasi ambao tulikuwa tuna malengo tofauti. Najua mtajiuliza lengo langu la kulipa kisasi limefikia wapi. Kitendo cha sisi kuwa wakiwenza ilitufanya muda wote kuwa karibu na mkuu wa kikundi. Ile ilitupa wakati mgumu, huku Emi alitaka kujua lini tutarudi nyumbani ambako hawajui tuko wapi. Endelea kufuatilia simulizi hii pendwa. Itaendelea tena kesho sehemu ya 20. Simulizi hii imetungwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.